Na ilikuwa kwa ajili ya Mungu yeye pekee.
And today I salute you, my wife.
Na leo ninamheshimu sana mke wangu.
Thank you so much.
Asante sana.
Woman of valor. A woman of faith, a woman of valor.
Mwanamke wa imani.
You gave me two daughters.
Umenipa mabinti wawili.
One is lying next to you.
Mmoja amelala pembezoni mwako.
And the big one is running around here.
Na mwingine anazunguka bado.
I will, in front of all the churches,
Mbele ya kanisa zima, mbele ya Mungu,
in front of God, I will fulfill exactly the thing that you want me to do
nitatimiza haswa kile ambacho umedhamiria mimi niweze kufanya
towards my daughter.
kwa ajili ya binti yetu.
Thank you so much for giving me a beautiful daughter.
Asante sana kwa kunipa binti mzuri.
Thank you so much for being a friend to me, for being a wife to me, for being a woman of prayer, woman of valor,
Asante kwa kuwa rafiki yangu, kuwa mke wangu, kuwa mwanamke wa maombi, mwanamke wa kujitoa, mwanamke mwenye hatima njema.
a woman of destiny. This woman.
Mazishi ya misionari aliyefariki akijifungua yafanyika. Hatimaye mwili wa marehemu Jemima Niubalavu Nasara, misionari mwenye asili ya visiwa vya Fiji vilivyopo katika bahari ya Pasifiki, yamefanyika Mkuranga mkoani Pwani. Marehemu Jemima alifariki katika hospitali ya Mloganzila muda mfupi baada ya mwanae kufia tumboni wakati akijifungua. Kabla hajafikwa na mauti, alifanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto ambaye alishindwa kutoka kwa njia ya kawaida na kufia tumboni. Muda mfupi baada ya kufanyiwa upasuaji huo, ndipo Jemima alipofikwa na mauti, kama anavyoeleza Bishop Dr. Mgulu Kilimba, kiongozi wa kanisa la Christian Mission Fellowship ambalo marehemu alikuwa akilitumikia.
Naitwa Bishop Dr. Mgulu Kilimba, nafanya kazi na kanisa la Christian Mission Fellowship na mimi ni kiongozi wa bara la Afrika, najulikana kama Leading Minister wa Afrika. Kanisa letu lina makao yake makuu nchini Fiji. Kwa wale wasiojua Fiji, ukifika Australia kwa ndege ni masaa 3 kwenda mbele zaidi. Lakini tuna makanisa katika sehemu mbalimbali duniani. Miaka 5 iliyopita, mume wa mama aliyefariki alikuwa anafanya kazi ya umisheni nchini New Papua New Guinea. Na baada ya kumaliza miaka 5 hiyo, mimi nilikwenda Fiji kuwapokea ili waje kufanya kazi katika bara la Afrika. Na kabla ya kuja huku walioana na huyu mama anaitwa Randini Tima kwa Jima. Na baada ya kuwa wameoana muda mchache, na walipokuwa wanakuja walikuwa na mtoto mmoja anayeitwa Ofa. Nimekuja nao hapa kwa ajili ya kwenda Kongo. Tuna huduma yetu nchini Kongo. Lakini kutokana na hali ya Kongo ilivyo, tension zile, kwa hiyo ilishindikana wao kwenda Kongo. Kwa hiyo badala yake walikaa hapa Tanzania. Na walipokaa hapa Tanzania, kwa sababu hiki ni chuo chetu, tunawafundisha wanafunzi wa Afrika sehemu mbalimbali, wanakuja kwa ajili ya mafunzo ya kidini. Kwa hiyo tukaamua ya kwamba wawe attached hapa, waendelee kufundisha. Na kwa nyuma yetu kuna jengo ambalo ni nyumba ya wamishonari, ndipo ambapo wanakaa. Dar es Salaam walikuwa akija mara nyingine kutembea na kadhalika, kwa sababu wamishonari hawakai sehemu moja, wanazunguka, lakini baadaye wanarudi. Kwa hiyo tangia wakati ule wamekuwa wakifanya kazi hiyo. Ni mama, tatizo lililompata mpaka akapoteza uhai ni kwamba yeye alikuwa ni mjamzito, na baada ya kuwa mjamzito siku chache zilizopita tumbo lilikuwa linamsumbua, ikaonekana ya kwamba ni kifafa cha mimba. Kwa hiyo tukampeleka Mloganzila pale hospitali, wakawa wanajaribu madaktari kuweza kumsaidia ili aweze kujifungua yeye mwenyewe. Kwa hiyo walimpa kidonge cha kwanza, wakampa kidonge cha pili, lakini hali ilionekana kuwa sio nzuri. Na ikiwa hivyo, mimi nilienda pale kumuona actually, nikamuona, nikamsalimia. Wakaniambia ya kwamba siku ile ya Ijumaa wakaniambia ya kwamba mtoto ameshafariki, ameshafia tumboni, kwa sababu badala ya kutoka alikaa ndani ya tumbo kama amelala, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kutoka. Na baada ya hapo wakasema wanampeleka, wanajitahidi kuokoa uhai wa mama.
Asubuhi na mapema wakawa wamempeleka theater kwenda kumfanyia operation. Ni kweli walimfanyia operation vizuri, wakatoa yule mtoto ameshafariki. Na wakati anatoka theater nilikutana naye nikampungia, japo alikuwa hawezi kusema, na yeye akanipungia. Tukaenda tukamwona, tukakaa naye, japo alikuwa haongei, tunamsaidia kidogo, lakini tukawa mimi nimeondoka siku ya Jumamosi nikarudi ofisini kwangu, na washonari wengine tukawa tumerudi ofisini. Alasiri jioni ndio tukasikia ya kwamba mama amefariki. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, na hapa tumekuja kumzika katika eneo letu la chuo cha Biblia hapa Mkuranga. Hayo ndio maisha yake kwa kifupi. Kiukweli alipokuwa anazidiwa, kuna wachungaji wangu niliwatuma vile vile. Kwanza alienda pale Palestina, hatua ya kwanza, na akawa anamueleza mmoja wa mchungaji ambaye ni David, anamwambia kwamba mimi nataka kwenda nyumbani sasa hivi. Akamwambia unataka kwenda nyumbani? Nyumbani kuna lockdown. Akamwambia kwamba nataka kwenda nyumbani lakini sio Fiji, siendi Fiji, nataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo inavyoonyesha alikuwa ameshajua kifo chake, na alimshauri sana mume wake ya kwamba aendelee kufanya umisheni. Kwa hiyo hata mimi hayo maneno mengine nimeyasikia jana ambayo alikuwa anaeleza ya kwamba uendelee kufanya umisheni. Tunaweza tukazungumza mengi, lakini inavyoonekana kifo alijua kwamba ataondoka na alimuaga mume wake. Kwa hiyo mimi napenda kuwatia moyo tu wa Kristo wengine, tunamlilia Jima kweli, lakini Mungu ameruhusu ili atangulie. Kwa hiyo sisi tujipe moyo ya kwamba iko siku na sisi tutaonana naye. Okay, Jima amefariki akiwa na miaka 37. Na yeye alizaliwa akiwa Fiji kule kule. Kwa hiyo ni miaka 5 tu tangia aje na mume wake hapa. Tumekaa naye nafikiri 2018 ndio nilienda kuwapokea kwa safari ya mwisho. Kwa hiyo tumekuja hapa, tangia amekuja hajarudi tena kwao. Na leo hii yani wanamuona kwa kutumia kupitia tu Global, wanaangalia, hawawezi kuja huko. Mara nyingine kama tunavyoona kumekuwa na lockdown nyingi, usafiri umekuwa mgumu na kadhalika. Kwa hiyo tumemweka hapo, lakini naamini watakuja tu kuja kutembelea kaburi lake. Tungekuwa tungeweza kumsafirisha kumrudisha kwao, inawezekana, tungeweza kufanya kila kitu. Lakini katika kanisa letu kuna utaratibu ambao tumejiwekea sisi wenyewe kwamba missionary anapokufa labda nchi ya Kongo, nchi ya Tanzania. Nafikiri umekumbuka leo nimeelezea tu, mwaka jana tumepoteza wamishonari wawili kwenye ndege, walikufa Kenya, tumewazika kule kule Kitale. Na wakati huo ilikuwa hakuna lockdown. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kanisa letu ambao tumekubaliana hivyo kwamba ukifia hapa utazikwa hapa hapa, inakuwa ni kumbukumbu kwa vizazi na vizazi na vizazi, haitafutika. Kwa mfano ile pale haitafutika, lazima watajengea, lazima wataweka vizuri na kadhalika. Kwa hiyo ile imekuwa ni kama mbegu katika nchi ya Tanzania. Ni utaratibu wetu wa kanisa letu. Fiji ni kisiwa kidogo sana katika Pacific, na watu kutoka Fiji wanaaminika walitoka Tanganyika. Na hata nilipokwenda kule wakiimba nyimbo zao, nyimbo zao zina reflect ziwa Tanganyika. Sasa wanasema sijui walitoka Misri, sijui wakapita wapi, wakapita enzi zile wanasafiri na makanuu sijui. Wakafika Kigoma, Kigoma sijui wakaja mpaka wakaenda wakasaili kule. Historia inasema ya kwamba kuna uwezekano, kuna dalili kubwa ya kwamba hawa watu katika visiwa vile walitoka nchi za Afrika na hasa Tanganyika. Na unaweza kuona hata nani zao, ngozi yao sio wazungu wala sio Afrika. Yani wako katikati. Na tamaduni zao, nyimbo zao, ukienda kijijini sana unaweza kukuta wanaimba hizo nyimbo za kiasili, wanazungumza Tanganyika. Kwa hiyo mara nyingi wanapokuja huku huwa wanapenda kufuatilia vitu hivyo. Kwa hiyo ni ukifika Australia kwa ndege ni mwendo wa masaa 3 unakuwa umefika Fiji. Wanaita Croatia nafikiri, wanaitwa watu wa Micronesia, watu kama sio wazungu sio nani, ndivyo walivyo. Kwa hiyo umisheni, wamishonari sio lazima uwe mzungu. Wamishonari hata sisi sasa hivi wa Tanzania tunatuma wamishonari. Kwa hiyo tunaweza tukatuma wamishonari Kongo, tunaweza tukatuma wamishonari Nigeria na sehemu nyingine nyingine, katika nchi ambazo labda hazijafikiwa bado, au wamishonari wanaenda kufanya project specific project fulani fulani. Ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo sio lazima uwe mzungu, hata sisi tunaweza tukawa wamishonari katika nchi yetu Na katika bara la Afrika na katika ulimwengu mzima. Ndivyo tunavyofanya. Yes, exactly. Unajua hata mimi nilipoenda kule kwao nilishangaa. Nimeatendi mazishi kadha wa kadha. Ndivyo wanavyozika wao. Na wao mara nyingine huwa hata kumwaga maiti hawafanyi kama sisi tunavyofanya. Sisi kawaida tunachimba shimo, tunatengeneza, tunajengea, lakini wao wanajenga nyumba. Maiti wanamuingiza mle, wanasili. Kwa hiyo kama umejenga kijengo kikubwa, akafa mke wako, labda mwanaume amezikwa kwenye hicho kijumba, wanaenda wanakata pale, wanamuingiza pale pale mume wake, wanakuwa pale wanasili tena. Kwa hiyo hivyo inavyotokea. Ukienda Marekani sasa hivi, watu wananunua sehemu za kuzika na wanajengea. Anaweza akatangulia mume akazikwa chini, akifa mke wanamzika juu. Kaburi hili moja wanatengeneza, wanazika, wanasili. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo wao kama mlivyoona leo hapo, ndivyo wanavyozika wao. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Sisi kwetu ni kitu cha kigeni. Hata mimi mwenyewe naona ni kitu cha kigeni kwa sababu sijazoea. Mimi ni kutoka Singida, tunazika kwa namna hii. Kwa hiyo nimeona ni kitu kigeni sana.
Pastor David William Chacha ni miongoni mwa watu waliofanya kazi kwa karibu na marehemu katika kanisa hilo na katika chuo cha Biblia cha World Harvest Institution of Africa kilichopo Mkuranga mkoani Pwani, na hapa anaeleza hatua za mwisho za uhai wa Jemima.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa mmoja kati ya sehemu ya maisha yake wakati akiwa mwishoni kabisa, na nilimpokea pale Palestina kabla hajaelekea Mloganzila. Na ninakumbuka nikiwa Palestina aliniambia neno hili, "I wanna go home." Ninataka kwenda nyumbani. Na kwa sababu ninajua anakotoka ni Fiji, ni mbali, inachukua takriban siku 3 kutoka Tanzania mpaka Fiji. Kwa hiyo nikamwambia kuelekea Fiji ni hauwezi ukafika kwa sasa kwa sababu kuna lockdown na hali ya dunia kama jinsi ilivyo. Akasema sio Fiji, nataka kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikajua anapomaanisha kwenda kwamba ni nyumbani kwa Baba mbinguni. Kwa hiyo nikamtia moyo na baadaye akapelekwa Mloganzila, na nilifika pale siku ya mwisho Jumamosi, na niondoka pale baada ya kumwombea takriban kama nusu saa akawa amekata maisha. Na namshukuru Mungu kwamba nimekuwa sehemu ya maisha yake ya mwisho na nimemuona mara ya mwisho mpendwa wetu huyu Jemima Nasara. Lakini kitu ambacho kilichokiriki katika moyo wangu na katika akili yangu ni vile ambavyo alielewa kwamba alikuwa anaenda wapi. Na alivyoniambia kama anataka kwenda nyumbani, na nikawa namtia moyo nikijua kabisa hali yake pengine itarejea, lakini alikuwa anajua anapoelekea. Kwa hiyo niliposikia habari za msiba kwamba ametoweka katika dunia hii, nilijua moja kwa moja kwamba alikuwa anamaanisha katika safari yake kwamba kuna sehemu alikuwa anaenda. Kwa hiyo ametangulia mbele za haki, nitamkumbuka kwa namna moja ya kipekee kwa sababu amekuwa kama mshauri wangu pia. Tumekuwa tukifanya kazi kwenye chuo kimoja, na kama mwalimu mwenzangu ni pengo pia kubwa katika chuo chetu cha WHI Africa.
Marehemu Jemima alikuwa ni mke wa Pastor Eliasa Nasari wa kanisa la CMF kutoka Fiji na ameacha mtoto mmoja wa kike. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Imeandaliwa na Azizi Hashim kwa msaada wa Hilary Daudi na kusomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.